Carlo Ancelotti na Real Madrid wameendelea kuonyesha mwamba katika michuano ya mabingwa barani Ulaya, na hii ni baada ya kuifunga klabu ya Liverpool kutoka nchini England bao 1-0. Goli lilifungwa na Vinicius Junior mnamo dakika 59 na kuiwezesha klabu ya Real Madrid kutoa ubingwa wa UEFA Champions League. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu timu zote mbili ziliprove kuwa hazijaingia kimakosa katika fainali za michuano hii, na kizuri zaidi ni kwamba timu zote mbili katika idara ya ulinzi ziliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Ibrahim Konate kutokea Liverpool na Alexander Arnold waliweza kumdhibiti mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid, namzungumzia Vinicius Junior, lakini pia Carvajal alifanikiwa kumdhibiti Luis Diaz. Mfumo ambao walianza nao Liverpool ni 4-3-3. Golini alikaa Alisson Becker, lakini back four ya Liverpool alikaa Alexander Arnold, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk pamoja na Robertson. Viungo wakati walikaa Thiago Alcantara, Fabinho pamoja na Jordan Henderson, lakini mbele alikaa Mohamed Salah, Sadio Mane pamoja na Luis Diaz. Mabadiliko yalifanyika kipindi cha pili ambapo Luis Diaz alitolewa akaingia Diogo Jota, Henderson alitolewa akaingia Naby Keita, Thiago Alcantara alitolewa akaingia Roberto Firmino. Mfumo ambao walianza nao Real Madrid pia wao walianza na 4-3-3 same to Liverpool, ambapo langoni alikaa Courtois, lakini back four ya Real Madrid walikaa Carvajal, Militao, Alaba pamoja na Mendy. Viungo wakati alikaa Luka Modric, Toni Kroos pamoja na Casemiro, na katika idara ya ushambuliaji alikaa Federico Valverde, Karim Benzema pamoja na Vinicius Junior. Mabadiliko yalifanyika kipindi cha pili ambapo Federico Valverde alitolewa na akaingia Eduardo Camavinga, Luka Modric alitolewa akaingia Dani Ceballos, lakini pia Vinicius Junior alitolewa na akaingia Rodrigo. Ubingwa huu unaifanya klabu ya Real Madrid kuwa ni klabu ambayo imetwaa ubingwa wa UEFA Champions League mara nyingi kuliko klabu yoyote, na ubingwa huu ni ubingwa wa 14 ikifuatiwa na AC Milan yenye mataji 7 ya UEFA Champions League. Nje na hapo, Carlo Ancelotti anaingia katika rekodi nyingine kuwa kocha pekee ambaye amechukua mataji ya UEFA Champions League mara 4. Kabla ya hapo, rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na kocha wa zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane ambaye yeye amechukua taji hili mara 3 akiwa na klabu ya Real Madrid. Carlo Ancelotti amechukua taji hili akiwa AC Milan 2003, 2007 na mengine mawili amechukua akiwa na Real Madrid 2014 na 2022. Ni nini maoni yako katika ubingwa huu ambao Real Madrid wameweza kutwaa kwa mara nyingine tena? Je, unahisi kuna klabu yoyote ambayo inaweza kuja kupindua rekodi ambayo Real Madrid wameiweka kwa kulitwaa kombe hili mara 14? Basi dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi.